Dakika 90 ya mchezo kati ya Sweden na Ukraine umemalizika, huku Ukraine akiwa na goli moja huku Sweden akiwa na goli moja. Kwa hiyo imeenda dakika 120 ambapo ndani ya dakika hizo zitaamua nani ambaye atakayeweza kufuzu hatua ya robo fainali. Na kuelekea dakika ya 99 Marcus Danielson anaweza kupata kadi nyekundu baada ya kucheza rafu mbaya kabisa na imeweza kumweka. Kwa hiyo Sweden wanacheza pungufu dhidi ya Ukraine. Kwa hiyo tuangalie kupitia dakika hizi kadhaa ambazo zitaweza kumtafuta nani wa kuweza kufuzu hatua hii ya robo fainali kuelekea hatua hii ya 16 bora kuelekea hatua ya robo fainali. Nitakuletea kila aina ya matukio kuanzia mwanzo mchezo huu kuelekea mpaka mikwaju ya penalty. Kama mmoja wapo akimaliza ndani ya dakika hizi 120 basi tutakuwa tumeishia hapo. Kwa hiyo bao ni 1-1. Hii sasa hivi ni dakika ya 105. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.